Jana kwenye mchezo wa Silver Striker kule Malawi, mchezo wa ligi, viongozi wa Yanga walionekana bado wako Malawi.
Mashabiki wa Yanga walijue hili na waelewe. Silver Striker na Young Africans. Silver Striker wana kikosi kipana kuliko Yanga. Na kupa za ndani. Wale unaona ule Chizivunga yule ameanza eneo la kiungo. Kuna mtu anaitwa Festus Due hajacheza.
Yaani ile mechi ya juzi ya kucheza.
Ile mechi ya juzi Festus Due ambaye ndio kiungo ambaye Uchizivunga mwenyewe anakaa benchi anampisha Festus Due kwenye namba yake. Hajacheza ile mechi. Due amekaa benchi. Kule namba 9 ambaye ameenda kucheza Zablon Kalima, ile namba 9 kuna mchezaji anaitwa Chinsisi Maonga, namba 9 yao tegemezi. Kama sisi tunavyomtegemea Jonathan Sowah, kama sisi tunavyomtegemea Dese Mukwala, Simba sote. Hasa wale wana Chinsisi Maonga ambaye hajacheza, nafasi yake amecheza Zablon Kalima. Chinsisi Maonga hajacheza kwa sababu alifungiwa na timu yao, kwamba aligoma kutoka kwenye mechi ya Nyasa Bullet na wale aligoma kufanywa sabu. Uongozi wa timu umemfungia. Sasa uongozi wa timu umemfungulia. Hivyo kwa Mkapa anaanza mbele Chinsisi Maonga. Na mabeki wao hivyo wabovu wa Yanga. Namuona Maonga akipiga kamba tatu hapa Benjamin.
Kwamba unataka useme?
Yaani Yanga hata uiangalie ile Silver Striker mpaka asubuhi. Na mechi ya juzi japo kuiangalia wameshinda goli 2-1. Na Uchizivunga ile goli aliyofunga, Uchizivunga ametupia juzi. Amechukua watu katikati ya uwanja, amedribble mpaka kufunga. Alafu akaangalia juu akawaambia viongozi wa Yanga, mimi hapa naenda kumaliza na kule. Huyo Uchizivunga Anaonyesha engineer na bodi yake aliyotuma, akawaambia nyie hapa na kule nenda kumaliza.
anamuonyesha engineer.
Yaani pale ninavyokuambia wana wachezaji wao wawili hawajacheza. Francis Due, Chinsisi Maonga hawajacheza. Hizo zote quality. Unaona Due ni kama Mose Abraham anatumia left footer. Ana dribble, anapiga, anachenga. Ambaye huyo Uchizivunga haanzi kwa huyo jamaa. Francis Due na Francis Due hajacheza kwa majeraha, amepona. Chinsisi Maonga hajacheza, timu walimfungia, wamemfungulia kifungo chake. Yaani sasa wale Yanga wanakutana na mtu ambaye ametoka jela hapa hajakutana na mwanamke. Ndio Chinsisi Maonga sasa.
Huyo anaitwa nani?
Chinsisi Maonga asi alifungiwa. Sasa Yanga anakutana na mtu ambaye yani sasa mtu alifungiwa jela hapo ametolewa hajakutana na mwanamke anakutana naye. Sasa Yanga anakutana na Chinsisi Maonga ambaye hajacheza na timu yoyote, kwa ana ugwado wa kutosha. Yaani kwamba Chinsisi Maonga hajakutana na timu yoyote iliyofungiwa hizo mechi nne. Sasa ana ugwado wa kutosha. Unaambiwa alalagi bila kufunga. Hizo siku zote ile mechi ya Yanga anafunga goli moja, amekaa kwenye nyumba yake amelia sana Maonga.
Kwamba na wewe
amelia. Kila anachopewa anatupa hali, anapewa kunywa maji anamwaga kule. Anasema kwa nini sijaanza hii mechi? Anaitaka mechi ya Benjamin Mkapa. Sasa kama Maonga ambaye amefungiwa na ugwadu wa namna hiyo, sasa ule ugwadu wake anaenda kuumaliza Benjamin Mkapa. Huyo Chinsisi Maonga ana ugwadu wake ule ambao hajacheza naye. Huo ugwadu anaenda kutoa kwa Young Africans.
Na ulituambiaga mwanzo kwamba kuna mtu anaitwa Uchizi Vunga. Watu hawakukuelewa wakakutukana, lakini wakaja kukuelewa baada ya Uchizi Vunga kuwaweka. Na sasa hivi umetuletea mwingine tena.
Baada ya Young Africans kuna wachezaji wawili ambao hawajaanza, tegemezi wa Silver Striker. Festus Due anacheza kiungo, alafu ana namba 9 anaitwa Chinsisi Maonga. Sawa, ambaye ile mechi ameanza Andrew Joseph na Zablon Kalima kule mbele. Yeye Maonga alikaa amefungiwa na timu yake kwa sababu aligoma kutolewa sabu. Sasa Maonga sasa hivi ameruhusiwa acheze na yuko kwenye kipindi cha ugwadu, anataka timu yote ijitokeze mbele amwage ugwadu wake. Sasa mtu ambaye amejitokeza mbele wa kuchukua ugwadu ni Young Africans. Kwa hiyo namuona Baka na Jobu wanaenda kupinduliwa sana. Yaani kwa mara ya kwanza video za Baka zitatembea wanavyodhalilika na Chinsisi Maonga. Maonga anakuja kupiga kamba mbili hapa. Hakuna beki wa Young Africans wa kumzuia Chinsisi Maonga asifunge.
Mbona nataka kutuambia kwenye hii ligi beki gani anaweza kumzuia Chinsisi Maonga?
Lucien Delorme, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza. Yaani kama sikiliza na nakupa za ndani hizi. Zichukue hizi. Kungekuwa na uwezekano wa kukodi wa kuchukua timu icheze mechi, Young Africans leo hiyo angeenda kuwapigia magoti Simba Sport. Yaani kafa ungeka sheria kwamba ukiona mechi imekushindwa, chukua timu ikodi. Yanga wasingeenda kuikodi Al Ahly. Yanga wasingeenda kuikodi Pyramid. Yanga wangeenda kuikodi Simba Sport wamalizie hii mechi.
Kwa sababu ya quality.
Quality. Simba ina quality. Yaani Simba ikikutana na Silver Striker kule napiga 8 huku napiga 8, goli 16.
Au Silver Striker wana Uchizi Vunga.
Wana Uchizi Vunga hao. Uchizi Vunga akutana na kiungo anaitwa Lassane Kante. Uchizi Vunga akutana na kiungo anaitwa Kagoma. Uchizi Vunga akutana na watu kama Chamou Karaboue. Asingetokea. Young Africans mpaka leo hii wanaomba kama ingekuwa na uwezekano ungeikodi Simba Sport imalize mechi pale Benjamin Mkapa.
Sawa, hamna ngapi hapo?
Nikwambie kwa Yanga hii mbovu. Maana kuna timu ambayo kuna timu Young Africans ndio timu ambayo inashiriki mashindano kwa bingwa, ndio timu mbovu kwenye kombe hili hapa.
Kwenye michuano ya klabu bingwa.
Michuano kwa bingwa hatua hii ya pili.
Duru hili la pili, Young Africans ndio timu mbovu ambayo inashiriki ya mashindano. Ndio maana mashabiki, naomba wa Simba Sport Club na Watanzania kwa ujumla tuombe dua timu bora Silver Striker iende hatua inayofuata ya makundi, kwa sababu kama kienda huyu Topolo, tunaona kabisa Tanzania inaenda kudhalilika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kama Watanzania Hamna Silver Striker anaondoka hapa na ushindi wa goli moja tu, hatutaki nyingi.
Hamna ngapi?
Silver Striker wataka goli nyingi, wanataka chuma moja wamalize mchezo, na sababu wanataka chuma moja, sisi kama Watanzania na jopo la wapenda mpira tunaiombea Young Africans ishinde mechi 2-1.
Ah, yani Yanga ashinde.
Kila Mtanzania yuko kwenye maombi Young Africans asifungwe Benjamin Mkapa kwa sababu atauzalisha uwanja. Lile mpenja anaitaka tanuru la moto. Ila tuko kwenye maombi na kila mtu aitikie amina, Young Africans ashinde goli 2-1.
Sasa 2-1 hatoenda kokote.
Kila Mtanzania aombe dua hii na aombe kwa miungu yake, kwa nani, yani aombe anavyojua yeye. Young Africans ashinde mechi 2-1 ili asiuzalishe uwanja wa Benjamin Mkapa tanuru la moto.
Lakini akishinda 2-1 haendi kokote.
Hatujui, ila tunaomba Yanga ushindi, tunaiombea Yanga ushindi, shinde 2-1 na mchezo uishe.
Sio muiombe ivuke.
Sasa 2-1 sikashinda, kama atavuka avuke, lakini kila Mtanzania anaiombea Yanga ishinde mechi 2-1. Watajua kama wataenda na hatua wanaofuata au basi Hawatoenda basi, sio story riziki yao, lakini sisi tunajua kama akishinda amezidi kuheshimisha uwanja wa Benjamin Mkapa kama Simba tunavyoheshimisha ule uwanja, na nakwambia tunaheshimisha hadi hiyo Jumapili mtu anakula chuma saba pale Benjamin Mkapa.
hawatoenda. Lakini hao Yanga ambao nawazungumzia hivyo, striker wao amekasirika. Prince Mpumelelo Dube amenyoa kipara.
Nakupa za ndani hizo. Wachezaji wa Yanga watakuwa Yanga viongozi wameenda kwa mganga. Viongozi wa Yanga Africans wameenda kwa mganga Kibiti huko ndani ndani. Yule mganga akawaambia kwamba nyoeni yenu vipara. Wachezaji wa Yanga watakuwa wote wanyoe vipara, lakini wameomba omba we. Yule mganga akawaambia mizimu imewakubalia anyoe mchezaji huyu mmoja. Sasa wamenyoa mchezaji mmoja wakamchagua Prince Mpumelelo Dube ndo anyoe upara.
Mchungaji
Yaani Dube mtu afuge nywele zake Dube mchezaji afu umnyoe upara. Dube kanyoa upara kwamba eti kwamba ndio striker ambaye anaweza kumaliza ile mechi. Sasa Dube nafasi 10 hawezi kufunga. Yaani ule upara bora ungemnyoa Andy Boyeli angewasaidia. Lakini ule upara ule mganga akamwambia nyoeni upara, akateuliwa mmoja nyoa upara ndio amemteua Dube kwamba ndio amalize mechi Dube.
Lakini Dube mtu
Kwa sababu na Pacome kakakataa, akasema nywele zangu nimefuga kwa gharama hizi. Siwezi Pacome kawatolea nje.
Amegoma kutoa bleach.
Pacome akasema siwezi kutoa bleach nikanyoa upara. Wakaenda kwa Max, Max akasema mimi mtu wa dini na ushirikina wapi na wapi. Viongozi wa Yanga wakatafuta wachezaji ambao kunyoa upara wakakosa. Wakampata Dube. Dube kwa sababu sasa hivi ana maisha ya shida, anacheza chini ya kiwango, viongozi wenyewe hawavutii naye. Akaamua nyoa upara ndio lile pale dongo lile pale. Kwamba anaona Dube akinyoa upara ataimaliza mechi ya Simba Seka.
Na kutuambie Dube ndo kafara ya timu.
Dube ndo kafara ya timu, kaambiwa nyoa upara kwamba akishanyoa upara Yanga Africans watashinda mechi, kwamba yeye atatupia magoli na ataivusha Yanga. Sasa kwa Dube amekosea. Dube nafasi 10 no goli. Dube nafasi 20 no goli.
Kwa pale angenyolewa nani?
Ule upara ungemnyoa hata Andy Boyeli. Andy Boyeli angesema, lakini Andy Boyeli mtu wa dini, Mkristo yule, amegoma kunyoa upara.